Bila shaka ripoti zenye uvumi sana mitandaoni na kugonga kurasa za Wakenya za mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata ama mchakato wa kumng'atua mamlakani gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Na kwa sasa mtazamaji, ma MCA ukipenda wakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi 62 out of possible 82 wameshatia kidole cha kuunga mkono motion wa kumng'atua mamlakani bosi huyu wa kaunti ya Nairobi.
Members of the press, I think what has been happening in Nairobi is that we have ignored the problem in Nairobi, and we have found that the fish has rotten from the head. We have tried to highlight this. He has looked for excuses why he's not doing it. Mara he is busy, Mara he cannot receive calls, Mara he cannot do this. And I think it's only fair that we demand that garbage are all collected, that all the Nairobi infrastructure is taken care of, is rectified, and is clearly, we bring back the blame where it's supposed to be, which is with the governor of Nairobi, Arthur Johnson Sakaja. I think even if you go to the hospitals, you find a lot of functions are in a mess. If you go to the public health sector, where he's privatizing the functions of the county, he's privatizing the acts like vaccinations, things which are supposed to be performed by the Nairobi County. If you go there, even the people handling food in Nairobi here are now being vaccinated or given certificates by private health providers. I don't think that is fair to Nairobians. If you go to the businesses in Nairobi here, we don't say that the hawkers are not supposed to exist, but the hawkers are supposed to exist, but also the building owners who are collecting rent are supposed to get value for the money which they provide services to their tenants. So it's not fair to Nairobians that Arthur Johnson Sakaja continue being the governor of Nairobi. We ask that as of now, we demand that Arthur Johnson Sakaja exit as the governor of Nairobi, and he is taken care of through an impeachment process which we have launched now, and we are going to ensure it is a members-only driven process. It is not influenced by any private person. It's not influenced by any contractor. It's not influenced by any leadership person in the leadership. The leadership will sign as MCAs. We have the charges ready, more than 20 charges, 20 substantive charges against the governor. We have enough signatures. We passed the threshold in the fifth minute.
Ikiwa ni baadhi ya misingi ya kumng'atua mamlakani gavana huyu kulingana na mwakilishi wadi wa Kileleshwa Robert Alai. Mtazamaji, nikitekeleza jukumu langu la kukuelezea ripoti kwa kina na undani zaidi, ningekuomba kwa moyo wa dhati pia uweze kulichukulia kama jukumu lako kubonyeza subscribe button, like, na kisha nikuombe uweze kufinya alama ya kusambaza chapisho hili, yani share button. Karibu. Ripoti pia ambazo zinaweza kunifikia ni kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kukuwa na mkutano wa dharura na wakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi chini ya chama chake cha ODM. Nia na kusudi ikiwa ni kujadili na kuhamasisha jinsi ya kumnasua gavana Johnson Sakaja kutoka kwa mtego wa kubaduliwa mamlakani. Picha za msafara wake Raila Odinga kwa ajili ya mkutano huu zimeweza kusambazwa mitandaoni ya kijamii kama inavyocheza kwenye skrini yako. Pia sawia, mkutano mwingine wa dharura umeweza kuitishwa katika ikulu ya hapa jijini Nairobi, ikiwa ni kati ya wakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi walioweza kuchaguliwa chini ya chama cha UDA na uongozi wa chama hiki. Hata ingawa mitandaoni ya kijamii Wakenya wanazidi kutilia shaka mchakato mzima wa kumng'atua gavana Sakaja mamlakani, wakidai hii tu ni ripoti ama habari za kubuniwa, ikiwa ni kwa mujibu wa nukuu ya chapisho ya mwandishi mmoja mtandaoni Maverick Aoko, that Sakaja impeachment is fake. I swear to you before God, anything led by a lie, the liar ujue ni upuzi. Na iwapo madai haya ni ukweli kuwa Sakaja impeachment is fake, basi kuna uwezekano ufuatayo wa kisiasa. Moja, nia na kusudia haya yote huenda ikawa ni kumfanya gavana Johnson Sakaja the talk of the town. Ripoti zake zigonge vichwa vya habari, aidha anusurike kupitia idadi ya wakilishi wadi watakaopinga kubaduliwa kwake, ama mchakato mzima ufikie hadi bunge la seneti ambako ataweza kunusurika.
Na mwisho wa siku atakuwa ameweza kuzua umaarufu wake wa kisiasa na kufunikia maovu ambayo unahusishwa na utawala wake, ikiwemo Famous Sakaja Goons.